Naam, msanii maarufu na mkongwe kwenye game ya Bongo Flava, namzungumzia AY, amefanya jambo la kiungwana zaidi mara hii baada ya kwenda kuitembelea watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini pia wamepoteza wazazi, wanafahamika kama yatima. Na hii ameifanya kule nchini Kongo, na baada ya kufanya tukio hilo ambalo hata yeye ameeleza kwamba ni moja ya tukio ambalo linamkumbusha sehemu ya safari ya maisha yake, akiwa ni moja ya mtu ambaye pia aliwahi kupoteza wazazi wake kama hao wengine ambao wameweza kupoteza. Kwa hivyo akaguswa kuweza kufanya lile jambo la busara la kutoa kidogo alichonacho kwa kushirikiana na baadhi ya watu ambao walikuwa nao siku hiyo. AY ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na video mbili tofauti ambazo zinaambatana na posti zinazosema kwamba nikiwa Goma Kongo nilifanikiwa kwenda kuwasalimia watoto yatima ambao wazazi wao wamefariki kutokana na vita, magonjwa pamoja na waliotelekezwa na wazazi wao. Na hii ni kwa kushirikiana na Richard Bongania pamoja na Pilipili Goma, na tuliweza kuwapatia baadhi ya vitu na kuwapa maneno ya faraja kwenye kituo cha Don Bosco wanacholelewa. Umeona, hii ni moja ya kitu ambacho kimemgusa pia msanii AY kutokea Tanzania, akaweza kufika mpaka kule Goma Kongo na kuweza kutoa misaada kwa wale ambao na wenyewe wamepata au wameathirika kutokana na vita pamoja na magonjwa ambayo yamekuwa ikiwepo.
Mwenye mioyo mizuri kama hao ambao wanasaidia au kama tulivyokuja kutoa pia pamoja hivi, ni lazima mtu binadamu amsaidie binadamu mwenzake. Isitoshe hata mimi mwenyewe nilipoteza wazazi nikiwa mdogo, unaona? Kwa hiyo najua hii situations za vitu kama hivi vilivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa sio lazima Bonganya Foundation na Pilipili. Najua hapa kuna watu wenye uwezo wengi sana, lakini ni ile kukumbuka tu. Kwa wenyewe kupitia nyewe vyombo vya habari mwe mnawakumbusha watu wanaoangalia. Kuna watu hao wako hapa, kuna wengine wako kwenye vituo vingine na sehemu zingine kuacha Goma. Ni vizuri kama ukipata kwenye 100 toa hata 10 waweze kuwasaidia.
Sasa una ujumbe gani unatuma ndani ya dunia? Kwani kuna watu hawaamini. Wewe peke umeona watoto hao, kuna watu mpaka sasa hawaamini.
Kiukweli kwanza nimeangalia ile sehemu ambao wanakaa watoto ambao hawajafikisha mwaka mmoja. Unajua kwanza kumtunza mtoto mmoja ni kazi sana. Naona kwa hiyo ukiona kama watoto zaidi ya wenye mioyo mizuri kama hao ambao wanasaidia au kama tulivyokuja kutoa pia pamoja hivi, ni lazima mtu binadamu amsaidie binadamu mwenzake.
This is AYO TV Updates kutokea upande huu wa entertainment. Naitwa Mr. Dambwe Dambwe, kazi yangu ndo hiyo, kukuletea zile zote ambazo najua zitakuwa hazijakufikia on time. Fanya kusubscribe YouTube channel yako Millard Ayo ili ziweze kukufikia on time.